Kuna hili jambo linaonekana kama ni dogo, lakini ni kubwa sana. Moyo wa shukrani, the heart of gratitude. Katika mahusiano, mke au mume, mpenzi, mchumba, ni muhimu sana ukafahamu nguvu iliyopo katika shukrani. Shukrani kwa maana ya kuappreciate kwa maneno au kwa vitendo. Asante, ninashukuru, nimepokea kitu fulani, nimejisikia kubarikiwa. Moyo wa shukrani unafungua miujiza mingi, milango mingi ya baraka inaweza kufunguliwa kwa kupitia shukrani. Unaweza kubadilisha kabisa mwelekeo wa mume wako kwa kuwa mwanamke mwenye shukrani. Unaweza kubadilisha mwelekeo wa mke wako kwa kuwa mwanaume mwenye shukrani. Amepika, asante mama. Amekufanyia, amekufulia nguo, asante mke wangu, asante kwa 1 2 3. The same applies. Mwanaume anaweza kama ameleta kitu kidogo, pengine ameleta nyama nusu kilo tu, ukaonyesha shukrani, inampa nguvu ya kufanya zaidi. Mke wako amekununulia kiatu, onyesha shukrani. Shukrani inafungua milango mikubwa sana hata katika ulimwengu wa roho ya kusababisha mahusiano yetu yawe mazuri. Hata sisi mahusiano yetu na Mungu yanafunguka, yanaongezeka kwa kule kuwa na moyo wa shukrani. Ukisoma hata manabii wote zamani, kabla hata hawajaanza kuomba mbele za Mungu, walikuwa wanamshukuru Mungu. Kwa nini? Kuna siri kubwa katika shukrani. Jifunze kushukuru. Inawezekana wewe ni mtu ambaye huna shukrani, unaona hujaridhika na maisha ulio nayo, lakini ungejikompea, ungeelewa watu wengine wanaishi vipi, watu wengine wana waume wa namna gani, watu wengine wanawake za aina gani, na kuhakikishia ungekuwa wa kwanza kumshukuru Mungu. Lakini nini kinatokea? Unapomshukuru Mungu kwa jambo dogo, unafungua milango ya kuwa na jambo kubwa. Kuna improvement ya tabia ya mwenzako. Mshukuru Mungu kwa namna ambavyo anaongezeka, anabadilika, anazidi kuwa bora. Inawezekana bado hajafikia kwenye matarajio yako, lakini vile vile alivyo, endelea kumshukuru Mungu. Utashangaa namna ambavyo anabadilika, anaongezeka, anazidi kuwa bora. Moyo wa shukrani, learn to be grateful. Jifunze kuwa mtu wa shukrani. Utashangaa namna unapendwa, namna unazungukwa na baraka nyingi, na namna hata wewe unakuwa baraka kwa watu wengine.